Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu maalum vya maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam International Trade Fair, ikiwa leo hii ni siku ya 7 tangu maonesho yaanze na tayari yameshafunguliwa rasmi na mgeni rasmi Rais wa Taifa la Msumbiji Filipe Santos Nyusi. Tutaanzia hapa leo kwenye mfuko huu wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Je, wao baada ya kuwa msimu umefunguliwa rasmi siku hii ya 7 watakuwa na jambo gani kwa wanachama wao? Na kwa safari hii ya kuwatembelea wanachama wao leo hii ni siku muhimu sana. Mwenyeji wetu ni Abdul Njaidi, yeye ni afisa uhusiano kutoka katika mfuko huu PSSSF. Bila shaka ana jambo zuri la kutuambia leo kuna nini. Kaka Njaidi, hebu tuende tuambie, na maana nimeambiwa leo mnawatembelea wanachama wenu, nini hasa kubwa?
Kama ilivyo ada, PSSSF huwa tunashiriki Sabasaba karibu kila mwaka, na mwaka huu kama unavyojua tumekuja tena Sabasaba, lakini mwaka huu tumekuja kivingine kidogo. Tumekuja kuwaletea wanachama wetu huduma ya PSSSF kidigitali au PSSSF kiganjani. Sasa kwa kuwa wanachama wetu wengi ni watumishi wa umma, na kama unavyojua watumishi wa umma wengi wapo kwenye mabanda wanafanya kazi zao za kuonesha bidhaa zao. Sasa tulichoamua sisi kama mfuko kuwafuata kwenye mabanda yao na kuwafundisha jinsi ya kutumia huduma ya PSSSF kidigitali, kwa sababu tunakokwenda tunataka mwanachama wetu amalize kila kitu chake kupitia simu yake ya kiganjani. Kwa hiyo ndio dhana kubwa ya hii tunaita PSSSF banda kwa banda.
Banda kwa banda na kidigitali kiganjani. Hebu twende huko. Baada ya kutoka ndani ya banda la PSSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, tumefika hapa kwenye banda la Wizara ya Fedha. Miongoni mwa washiriki ama zile taasisi ambazo zinafanya kazi pamoja na Wizara ya Fedha ni mfuko wa uwekezaji kwa wote kwa pamoja UTT AMIS wako hapa wakifanya kazi chini ya Wizara ya Fedha, na mwenyeji wangu ni Queen Edward Dawa, yeye ni mkuu wa kitengo cha mahusiano na wateja kanda ya Kinondoni. Kwanza hongera kwa kunileta hapa, bila shaka lipo jambo zuri la kuweza kutoa elimu.
Nashukuru sana. Tumekuja hapa kwa lengo moja dogo sana na muhimu sana kwa wanachama wetu. Tunataka wanachama wetu wasipate shida ya kuitafuta huduma kwa kusafiri kutoka mbali kuja mpaka kwenye ofisi za mfuko. Tumerahisisha huduma na kuweka huduma zetu kidijitali zaidi ili iweze kuwasaidia kwa vitu mbalimbali. Hivyo nimekuja hapa ili niwa introduce kwamba PSSSF tuna huduma kwa njia ya kidigitali ambayo unaweza ukaitumia simu yako ya mkononi au mtandao wa mfuko. Huduma hii tukianza na simu ambapo wengi wenu ni mnatumia zaidi simu, si ndio? Na nyie ni UTT. UTT ni member moja kwa moja wa mfuko wa PSSSF. Kwa kutumia simu unaingia kwenye Play Store au application store ya simu yako, una download PSSSF Kiganjani. Then ukisha download PSSSF Kiganjani unajiregister au una sign up. Kwenye kusign up utaandika details zako, then utakuwa registered. Ukishakuwa registered, then unaweza ukalog in kwa kutumia sasa ile member number ambayo umeiregister, ambayo mara nyingi ni NIDA au check number yako au membership number yako ya mfuko. Then baada ya hapo unaweka password ambayo umeicreate, unaingia moja kwa moja kwenye PSSSF Kiganjani, yani kwenye nani pesa ya mfuko. Hapo unaweza ukapata huduma kama vile statement yako, ukajua mtiririko wako wa michango inavyokuja. Unaweza ukapata taarifa kuhusu member details zako. Kama kuna shida yoyote, labda jina limekosea, utagundua pale pale. Kuna sehemu ya inquiry, kama una swali unaweza ukauliza. Na vile vile pale pindi ambapo utakuwa unahitaji mafao, unaweza ukaitumia. Tuna kwa upande wa internet tuna kitu kinaitwa PSSSF Member Portal. Hiyo unaingia tu kwenye website ya mfuko, una Google PSSSF. Ikishafunguka ile website ya PSSSF, una click Member Portal. Member Portal kama hujajiregister, utajiregister kwa kusign up. Kama umeshajiregister, basi utalog in kwa zile member number na check number ambayo uli nani. Then baada ya kuingia humo utaona tena taarifa zako zote, na kama kuna claim yoyote ambayo iko kwenye process ya malipo unaweza ukaiona. Iwapo kama unataka ku register malipo, siku hizi hauhitaji tena Kujaza mafomu, kupeleka kwa mwajiri yakasainiwe, una apply moja kwa moja online kwenye internet kupitia hiyo member portal. Naona mambo yalivyo rahisi. Yaani ni huduma ni raha, popote hata chumbani kwako una apply mafao yako, then unayasubmit na mwajiri wako akiyapokea akisubmit kwenye mfuko, unapata notification kwamba madai yako uliyoyaomba kwenye mfuko wa PSSSF yamepokelewa. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa ninawa encourage sana wanachama kutumia hizi PSSSF Kiganjani au member portal. Kwa maelezo zaidi mnaweza mkapitia hivi vipeperushi au mkapiga simu bure kabisa kwenye kituo chetu cha huduma kwa wateja.
Peperushi inaitwa
Namba zetu za huduma kwa wateja tumeziandika kwenye vipeperushi na ni bure kabisa, ni hiyo toll free number. Karibuni.
Naam, Sabasaba inaendelea kunoga kweli kweli na imenogeshwa zaidi kama unavyoweza kutazama hapa na meza, viti wa watumishi wa umma wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Lakini baada ya kutoka UTT AMIS, mfuko wa uwekezaji kwa pamoja, elimu inaendelea kutolewa na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Wanakuambia kiganjani zaidi, wanasema PSSSF kidigitali. Mwenyeji wangu ni Madam Queen pale. Madam Queen, hapa vipi? Kuna nini ambacho unataka kuambia watu?
Hapa wahasibu bwana ni wadau wetu wakubwa sana kwenye mfuko, tunataka wasipate shida kabisa. Kwa hiyo ninachotaka kuambia, nataka kuambia huduma sasa hivi imerahisishwa, mnaweza kupata huduma kwa kutumia hata simu zenu za mikononi au internet. PSSSF tuko kidigitali zaidi kihuduma. Tumeachana na mambo ya makaratasi, kujaza mafomu, kukusanya, sijui utoke mbali kuleta ofisini. Huduma hii unaipata wewe mwenyewe moja kwa moja kwa internet. Kwa hiyo tumekuja kuwaelewesha kuhusu PSSSF member portal ambayo inapatikana kwenye website ya mfuko. Una Google tu PSSSF, unaingia ndani ya website, una click member portal, then unajisajili pale kama wewe hujawahi kujisajili. Unaingia, una sign up, unajisajili. Imeandikwa sign up kizungu, lakini maana yake ni unajisajili. Kwa hiyo ukishajisajili, ukishakuwa member, una check number, una namba yako wanachama na password umecreate pale vizuri, then humo ndani unaweza ukapata taarifa za michango, iwapo kama unataka kuomba mafao, wakina mama kuna mafao ya uzazi, unaomba moja kwa moja online kwa wakati. Unajua lile fao unatakiwa uombe kwa wakati. Ehe. Kwa hiyo sasa mambo ni mazuri, ni online. Ukichelewa umechelewa wewe mwenyewe kwa kutaka. Huduma ni ya haraka, huduma ni ya kidigitali zaidi.
Asante.
Nimewapa vipeperushi hivi, mtavisoma na tuna namba yetu ya call center iwapo kama hujaelewa anytime, muda wowote ule wa kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 12 tuko tayari kuwahudumia.
Shukrani sana. Haya, sisi tuendelea kushuhudia namna ambavyo PSSSF imejipanga kuendelea kutoa elimu mbalimbali kwa wanachama wake hai, watumishi wa sekta ya umma. Tukitoka hapa tutakuwa tuna safari ya kwenda kukamilisha kabisa zoezi hili na mwenyeji wangu Madam Queen Edward Hao, yeye ni mkuu wa kitengo cha mahusiano na wateja kanda ya Kinondoni. Endelea kuenjoy msimu huu wa Sabasaba. Naam, hiyo ndiyo maana ya banda kwa banda katika maonyesho haya ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Banda kwa banda ni mpango huu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, na wao wamekuwa wakitoa elimu kwa wale wanachama wao hai watumishi wa umma, kama hivi ambavyo mkuu wa kitengo cha mahusiano na wateja kanda ya Kinondoni Queen Edward Dawa ambapo amekuwa akielezea taarifa mbalimbali, akiwaeleza, akiwahamasisha watumishi wa umma waweze kujiunga katika mfuko huu wa hifadhi ya jamii kwa watumishi hao wa umma. Basi tulikuwa hapa kwenye hili banda la ofisi ya Waziri Mkuu. Bila shaka mengi umeweza kuona picha halisi. Wewe kama ni mtumishi wa umma, basi ni wakati wako wa mwafaka, ni fursa ambayo unaweza ukaitumia kuendelea kuingia katika mitandao mbalimbali na kuweza kujiunga katika mfuko huu kwa ajili ya leo na kesho kwa pamoja.